Mwanaume mmoja raia wa Uturuki anayefahamika kwa jina la Mehmet Bilal C amepata dola milioni 2.5 ambazo ni sawa na bilioni 6.25 za Kitanzania ndani ya miezi 5 kwa kuuza maji feki ya Zamzam, bidhaa inayoheshimiwa sana na Waislamu wote duniani. Mshukiwa alidai alichanganya maji halisi ya Zamzam yaliyonunuliwa kutoka kwa magari yaliyokuwa yamewasili kutoka Saudi Arabia na maji ya bomba ya kwenye kituo chake. Mamlaka ilivamia kituo hicho na kufichua tani 15 sawa na lita 15,000 za maji ya bomba ya kawaida yaliyopakiwa kwenye makontena yenye lebo ghushi, ikidai kuwa bidhaa hiyo ni maji halisi ya Zamzam kutoka Saudi Arabia. Lebo ghushi zilitengenezwa ili kuaminisha watumiaji, zilijumuisha maandishi ya Kiarabu na marejeleo ya Saudi Arabia, chanzo cha maji ya Zamzam ambayo ina umuhimu mkubwa kwa dini ya Kiislamu. Mahitaji ya maji ya Zamzam nchini Uturuki yanahitajika sana, hasa katika wakati wa hafla za kidini kama vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Chupa zinapatikana kwa wingi katika masoko na maduka nchini kote. Hata hivyo, kiwango cha usambazaji wa bidhaa ghushi bado hakijulikani. Mamlaka imefunga kituo hicho na kuanzisha uchunguzi wa juu ya watu waliohusika, ambapo mshukiwa alikiri kwamba maji mengi ya Zamzam yanayouzwa Uturuki, ikiwa ni pamoja na Istanbul, yalitoka kwenye ghala lake huko Adana, kusini mwa nchi ya Uturuki. Kwa taarifa mbalimbali usikose kufuatilia AQ Online TV. Mimi ni Ramadhan Jande.
Hayya 'alal falah.